Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Balozi Humphrey Polepole, ambaye siku chache zilizopita aliandika barua kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akimueleza kujiuzulu kwake wadhifa huo kwa kile alichodai kuwa kukosa imani na mwenendo wa uongozi hapa nchini. Sasa usiku wa kuamkia leo Julai 18, Balozi Polepole amechapisha video katika ukurasa wake wa Instagram akieleza kuwa watu wasiofahamika ama wasiojulikana wameruka ukuta na kuingia katika nyumba dada yake iliyoko maeneo ya Bahari Beach, kisha kuanza kumtisha dada huyo wakitaka taarifa za alipo Balozi Polepole. Katika video hiyo, Balozi Polepole anasema kuwa watu hao wamechukua simu zote za dada yake na mpaka hivi sasa hazipokelewi kila anapopigiwa. Lakini mbali na hayo, Balozi Polepole amesema kuwa kuna vitu vingine vya ziada ambavyo vimechukuliwa kutoka katika nyumba hiyo. Hayo yanakuja ikiwa ni muda mchache tangu Balozi Polepole atangaze kusitisha mkutano wake na waandishi wa habari uliokuwa ufanyike Julai 17, ukiwa na lengo la kufafanua kwa kina barua yake ya kujiuzulu aliyomwandikia Rais Samia, akiupeleka mkutano huo Julai 18 kwa kile alichodai kuwa kupisha uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 uliofanyika Julai 17 mkoani Dodoma. Mbali na hayo, Balozi Polepole amesema mkutano wake leo Julai 18 na wanahabari uko pale pale, na ametoa onyo kwa waliofanya tukio hilo kwa dada yake akisema kuwa safari hii jambo hilo halitaisha salama, kwani yeye yupo nchini Tanzania na namba zake zinapatikana, hivyo kwa yoyote anayemhitaji awasiliane naye yeye mwenyewe. Balozi Polepole amehudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali hapa nchini. Amewahi kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wakati wa utawala wa hayati Magufuli, lakini pia amekuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo na Musoma. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa.